Na hili ni neno langu.
Jana kwenye neno langu niliwakumbusha wakina mama kuwa aware na ishu ya afya ya akili ya waume zetu, wapenzi wetu. Yes, maana mara nyingi sisi huwa tunaangalia matumizi yametimizwa, ada zimelipwa, kodi imelipwa, chakula kimelipwa, mavazi yamewekwa vizuri, na unyumba tumepata, sijui umeelewa, na tusipopata tunalalamika.
Eh,
Umeona Hatulizishwi, hatutoshelezwi.
kabisa yani.
Lakini je, huyu mtu ambaye tunataka afanye mambo yote hayo, tunazingatia afya yake ya akili? Unazungumza naye, unaongeaje, state yake ipoje, anajisikiaje, anapitia nini, ana changamoto zipi? Yani anzisha conversation, anzisha mazungumzo na uwe katika namna ambayo mnaweza kuzungumza. Hiyo tuliiongea jana.
Sema mara nyingi kwenye tatizo la afya ya akili likija swala la unyumba, yani huwa kama akili zinarudi yani. Ukimaliza jambo unarudi tena kwenye tatizo la afya za akili.
Sawa, leo niko pale pale nitakuwa nawakumbusha zaidi tena hii New Year ili tukae vizuri. Sasa hivi kuna purukushani nyingi. Kila wanawake walio wengi ukiongea nao purukushani za ndoa, yani kama vile hali si shwari. Huko kwenye ndoa huko bahari imechafuka sana.
Mazoea yamekuwa mengi.
Yani bwana kwa maana umegani? Unajua hizo. Lakini siamini kama wanawake wote wanapitia ndoa mbaya. Siamini kama wanawake wote ndoa zao ziko kwenye vurugu mechi kwa namna fulani. Sijui unanipata Oscar.
People are enjoying.
Hatuwezi kufanana. Ndoa ya mwingine na yako haziwezi kufanana.
Kabisa.
Mahusiano yako na mwingine hayawezi kufanana. Kuna watu wengine wana enjoy, wanafurahia ndoa zao. Mimi nakukumbusha kushukuru, yani kuwa mwenye shukrani. Yani huyu mtu anavyojitoa kwa watoto, kwa nini, kwa nini? Muonyeshe una shukurani, unajali, unaelewa, unaona. Yani mpe utoshelevu wa hisia zake, aone kwamba anafanya effort. Yani usiwe tu mwanamke wa kulalamika.
Una complain palipopungua tu.
Ushukuru pale kinapofanyika. Wanaume katika hisia zao ni rahisi kuwa damaged kwa kuonekana kwamba haitoshi, hakuna anachofanya.
Hakuna chochote ulichofanya.
Ni rahisi kumdamage akaona bwana itakavyokuwa hivyo hivyo.
Hapo ndio mtu unaamka zako saa 2 tu amekukorofisha wenzako ba, unarudi 11:30 asubuhi.
Umeona Kwa muonyeshe una appreciate energy yake, effort zake, anavyojitoa, anavyoenda kazini, anavyoenda kuhangaika. Nyinyi mama na watoto mle, mvae, watoto wasome. Jitoe, yani jitoe kumuonyesha unajali hisia zake. Connect kihisia. Yani nyinyi hisia zenu yani very delicate.
Dina leo umenikosha, tubakie nadhani hapa hapa kazini mpaka saa 9 usiku ya.
Hey. Kwa hiyo lazima urabu ile ego yake, yani ego, mwanaume ana ego, ana ego jeuri fulani hivi, ukarabu muonyeshe kwamba yeye ndio the king of the house. Yani hivyo, yani bwana mume wangu unajua.
Nitakualika nyumbani Dina, uje uniwekee sawa mtu mmoja hivi.
Sijui tumeelewana Hilo ni neno langu kwa kina mama tu.
Tumeelewana vizuri. Huyu mtu anapaswa kutengenezwa yani.
Mimi najua sio kila mahali pameharibika kiasi hicho. Tunaweza kufanya mazuri, tunaweza kufanya vizuri, tutengeneze hizi afya za akili. Nyinyi afya zenu za akili zinavurugika haraka sana. Ndio.
Jioni ya leo.